TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Awamu ya sita imeamua kuwekeza kwa nguvu ni ujenzi wa maabara za kupima afya ya udongo na kupima afya ya udongo. Ndugu zangu, kilimo ni kama maumbile ya kibinadamu yalivyo hivi hivi, kama binadamu. Ardhi ni kama mwanadamu. Ni lazima ufahamu nutrition ambayo anayopata yule mwanadamu, ndivyo hivyo ardhi inatakiwa. Taifa letu kwa muda mrefu tumekuwa tukisambaza tu mbolea, wakulima wanataka mbolea, wakulima wanapata mbolea. Tathmini tuliyoifanya Wizara ya Kilimo mwaka 2021-2022 ni kwamba asilimia 30 ya mbolea anayoitumia mkulima hupotea kwa sababu ardhi sehemu kubwa inayofanya shughuli za kilimo imejaa chumvi. Wataalamu wanaitwa acidic land. Kwa hiyo solution yake ni nini? Ni matumizi ya chokaa kwa ajili ya kupunguza kiwango cha tindikali, lakini vile vile matumizi ya mbolea ambazo ni blended mbolea, mbolea mchanganyiko, sio tu kusema DAP na urea. Na sasa hivi Wizara ya Kilimo tumeanza kutoa ramani zinazoonyesha matumizi ya mbolea katika maeneo maalum katika nchi yetu. Huu ni mradi tunaendelea na sasa tunawekeza kwenye maabara yetu iliyoko Mlingano Tanga, ambayo ndio itakuwa Center of Excellence. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Rais alitoa fedha tukanunua vifaa vya kupimia afya ya udongo kwa wakulima bure kwa halmashauri 142. Na juzi mimi kama waziri wa kilimo kwa mara ya kwanza, yani hata hapa kwenye simu yangu naweza nikaangalia mkulima aliyepimiwa jana afya yake ya udongo katika wilaya yoyote katika nchi hii, na ambaye anapewa certificate siku ya mwisho, ambayo ni huduma ya bure katika taifa letu. Ile inampa taarifa sahihi kuhusu afya ya udongo na mazao anayozalisha.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.